Mtihani mkubwa uliopo sahizi kwenye uandishi wa habari na utangazaji ni jinsi ambavyo watu wanatamka maneno. Mara nyingi watu wanakuwa na matatizo ya R na L na H na K na vitu kama hivyo. Accent yako umeipata wapi wewe? Kwa sababu jinsi ambavyo unaongea kama mtu wa visiwani. Lakini wewe ni mtu wa visiwani?
Visiwa vipi?
Zanzibar au Mombasa pengine umetokea.
Mimi nilizaliwa Zanzibar na nikakulia kidogo Zanzibar. Niliondoka Zanzibar mwaka 68 nikiwa na miaka 9. Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nimezaliwa ulipoanza kufanya kazi.
Fanya kazi. Okay, fine. Kwa niliondoka Zanzibar mwaka 68, nikiwa na miaka 9 nikaja kusoma Dar es Salaam. Kwa hiyo tangu 68 niko Dar es Salaam na baadaye nikaenda nje. Lakini maisha yangu kwa muda mrefu sana nilikuwa Dar es Salaam. Lakini nilikuwa nakwenda likizo kila mwaka, naenda likizo Zanzibar. Lakini miaka ambayo siende likizo Zanzibar, ndugu zangu, baadhi ya rafiki zangu wanakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo Kiswahili changu kizuri. Lakini namshukuru sana marehemu bibi yangu mzaa mama, amrehemu, alinisaidia sana katika Kiswahili.
Mungu amrehemu.
Alikuwa anajua Kiswahili sana. Na kuna baadhi ya nyakati nikawa namwambia bibi, nikufanyie mpango uende redioni, kuna kipindi kile cha wakati ule Radio Tanzania walikuwa na kipindi kinaitwa Mbinu za Kiswahili, angalau ukashiriki kusaidia saidia. Sema sitaki. Lakini tulikuwa tunakaa pamoja na tunasikiliza radio kipindi cha Mbinu za Kiswahili. Wataalamu wakati ule wanachambua baadhi ya maneno na haya ya ukosoaji wa maneno nini. Basi likitamkwa neno yeye anaanza kulieleza kabla wataalamu hawajaeleza.
Wacha.
Kwa hiyo nilifaidika sana kukaa na marehemu bibi yangu yule akiitwa Bilois. Alinisaidia sana katika Kiswahili. Na mimi napenda Kiswahili. Na kikanisaidia nilipokuwa sekondari, tulipofanya mtihani wa mock. Mimi nilisoma Kinondoni Muslim. Tulipofanya mtihani wa mock shule ya Kinondoni kwa Dar es Salaam, mtihani wa mock sekondari kwa Kiswahili ikawa ya pili. Na alifanya huo wa pili ni mimi.
Nice.
Na sisahau niliitwa mbele ya assembly pale nikatambulishwa. Basi wakati ule unatambulishwa hata makofi kidogo, basi una chochote unachopewa. Kwa hiyo Kiswahili changu ninakipenda na Kiswahili changu kimenisaidia. Bila Kiswahili nadhani nisingeenda DW kufanya kazi na nisingeenda BBC kufanya kazi. Kulikuwa na wakati ule mtu ukitoka Zanzibar ukija Dar es Salaam, ukikaa kama mwaka mmoja, ukirudi tena Zanzibar hivi labda likizo nini, ili wakujue kwamba umekaa Dar es Salaam, basi unaanza halo, habari yako bwana, salama, tala jamaa toka Dar es Salaam. Lakini mimi sikuona kwamba ingenisaidia sana ile.
Yeah.
Yeah.
Yaani ili mradi tu ni kama unaenda Uingereza unarudi na ki-accent chako eh?
Ukirudi baada ya kusema Twitter unasema Twitter. Unaona ndio vitu kama hivi.
Okay.